Naam, wacha tuendelee tena na haka na katopic kazuri tena ambako ni mwendelezo wa namna ya kujitafuta. Naamini kuna moja ambayo nishafanya na nimeona imekuwa na comments nyingi na watu wengi wameifurahia namna ya kujitafuta ujijue. Na nataka nikupe tu tips kidogo za namna ujitafute. Ninapata nguvu ya kukwambia hivi vitu kwa sababu wacha nikwambie tu jambo moja. Mimi nimefundishwa na mtaa. Mimi nimefundishwa na shida. Mimi nimefundishwa na kuhangaika barabarani. Naweza nisiwe na CV hizo unazofikiri wewe. Mimi nimefundishwa na mtaa. Mimi nimefundishwa na kukataliwa. Mimi nimefundishwa na watu kukunyanyapaa. Yaani mimi nimefundishwa na matusi. Nimefundishwa na vitu vyote vya ovyo unavyovifikiri. Mtaa umenifundisha, mtaa umenilea. Kuna wakati nilikuwa sina akili kabisa. Kuna wakati nilikuwa sijui hata size ya nguo yangu. Ningeweza kwenda soko la Karume pale, Karume sijui nyuma hivi. Pale uko naenda kuokota nguo za shilingi mia mia. Na kuja nimejaza kiroba hivi, nikifika nyumbani ndugu yangu katika nguo 20 ni moja au mbili ndio zitanitosha. Sasa unajiuliza hivi hizi zingine hivyo kwa naokota nilikuwa navaa hivi, alikuwa ni nani anachukua hizi nguo? Na ilikuwa ni mimi mwenyewe nilikuwa naziona kabisa kama zinanifaa. Nimepita huko kote kwamba hata size ya nguo za mwili wangu, size ya mwili wangu nilikuwa sijui. Kwa hata nguo nikiziona unapenda tu nguo, lakini kumbe mwili wangu hauendani na nguo. Nimepita huko, nimefundishwa na matatizo, nimefundishwa na kauli mbovu za watu, nimefundishwa na dharau. Hata akili yangu narudia, nilikuwa sina. Lakini later on, kadiri maisha yanavyoenda, siku zinavyoenda, akili inaenda inapanuka. Kadiri unavyopambana na matatizo, akili nayo inafunguka, ufahamu nao unarudi. Kila level unakuta kuna kitu ambacho unakipata. Unapitia tatizo hili, baada ya tatizo unagundua kuna kitu kimeingia katika maisha yako. At the end of the day, vyovyote unavyoviona hapa ni matokeo ya mapito yangu. Usijidharau, usichukie mapito, usikasirike, simama imara, acha kublame. Usikae maisha yale kulaumu laumu fulani fulani, miaka nenda rudi, kama sio fulani nisingekuwa hivi, kama hivi hivi. Achana na hiyo kitu. Kwa sababu mimi ni mfano halisi. Niliacha, nikasamehe na nikajitafuta, nikajipata. Namshukuru Mungu kwa kila mmoja aliyenitendea jambo katika maisha yangu. Alikuwa anafanyika daraja kunifikisha hapa nilipo. So namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kila mtu aliyehusika kwa namna moja au nyingine kuniumiza, kunichekesha, kunifanyia vyovyote. Hata wale ambao wanajipanga kuniumiza leo hii, kwangu mimi ni mtaji. So endelea kunichukia mwenzangu, mimi nitakutumia wewe kama mtaji wa mimi kwenda juu. Na sikulaumu, niko okay. Kwa sababu wewe utakuwa sio wa kwanza. Nimezoea kuchukiwa, nimezoea kusemwa vibaya, na ninamshukuru Mungu kwa sababu kila negativity, kila chuki inayokuja kwangu ni daraja. Okay, hilo tu nimetaka nikutangulizie ili ujue aina ya mtu unayeongea naye.